Ali Shaban Kamwe majonzi yamemjaa usoni, hatamani hata kuzungumza tena zaidi kwa sababu anataka ni muda wa kujipanga zaidi huu. Yani kauli yake kubwa aliyoizungumza ni kwamba mashabiki wawe na subra kwa sababu mambo haya yanahitaji uvumilivu na subra kubwa sana, kwa sababu timu yoyote ile inapokuwa kwenye wakati wa mgumu kama huu wa kujipanga, basi inatakiwa itengeneze subra na wakati muhimu wa kutulia ili kuweza kupambania timu iweze kufanya vizuri mno. Hata wao pia maumivu wanayapata na yanawakera pengine zaidi hata ya mashabiki, lakini ndio hivyo tu, maji yakishamwagika huwa hayazoleki. Cha msingi kwenda kuyachota mengine, kuendeleza shughuli zinazofanyika. Hapa ni sehemu ya sports na dondoo zote, ni kukaribishe kwa mara nyingine tena wewe ambaye bado hujajiunga nasi, basi gusa alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo utakuwa tayari umeshakuwa mwanafamilia yetu na hutopitwa na habari pamoja na burudani zote za michezo zinazoendelea kujiri ndani ya viunga vya michezo vya nyumbani hapa, nasi tutakuwa tukikuletea na kukusogezea kwa ukaribu ili kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja tunahabarika na kuburudika na habari hizi nyeti za michezo na burudani. Nasi tunasema karibu tena. Sasa kwa swala hili la Ahmed Ally kuonekana kama kuumizwa zaidi na michezo hii ambayo timu ya Yanga inaipoteza, sio tu kwake yeye, kwa mtu yoyote yule ambaye ana jambo lake ama ana timu yake alafu ukaona haileti matokeo mazuri, basi lazima maumivu yawe ni makali mno. Lakini ndivyo hivyo, cha msingi ni kuangalia mistake, makosa na pamoja na mambo madogo madogo ambayo yanatakiwa yawekwe sawa ili kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inaendelea kufanya vyema zaidi kama vile ambavyo ilivyokuwa ikifanya siku zilizopita ama siku ya huko nyuma. Hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kuwa.